Baadaye alienda huyu bwana akasema Zaburi 78:21 Mungu aliwakataa Israeli. Lengo lake ni kuwatoa kabisa Israeli kwamba wala hawahusiki na nini? Hawahusiki na, nisomee Zaburi 78:21 afu uende 59.
Okay. Hivyo Bwana aliposikia akaghadhabika, moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli. Mstari mwingine unaofuata,
Ehe, 59.
mstari wa 59 anasema Mungu alisikia akaghadhabika, akamkataa Israeli kabisa.
Unaona? Kwa hiyo Kesedeka anasema Mungu alimkataa Israeli kabisa. Lengo lake ni nini? Aje apachike nani? Utumwa Muhammad. Yaani maana yote anaoongea Kesedeka maandiko yake kuyapotosha, anakuwa na agenda asili mbele kuja kupachika Muhammad na Ismaili kwenye habari ya ukombozi wa dunia nzima. Ndio pointi yao. Anasema akamkataa Israeli kabisa.
Ndio.
Aya katafsiri muona amemkataa kabisa, ni mazima. Hajasema alimkataa milele. Hivi ukisema kwamba simulizi, kwa kweli jambo umelifanya leo mwanangu nimechukia kabisa. Ina maana mwanaume umemkataa milele?
Hapana.
Umechukia kabisa kwa tena ulifanya kwa muda ule, ina maana umemchukia milele, umemchukia jumla? Hapana. Mungu alikuwa anachukia, ukianzia ile hiyo Zaburi ukisoma walipokuwa, hebu anzia mstari wa juu pale. Hapo hapo labda 55 hii mpaka 59.
Mstari wa sawa. Akawapeleka hadi mlima wake mtakatifu, mlima alioununua kwa mkono wake wa kulia. Akawafukuza mataifa mbele yao, akawapimia urithi kwa kamba na kuwakalisha makabila ya Israeli katika hema zao. Lakini walimjaribu Mungu aliye juu, wakamwasi, wala hawakuzishika shuhuda zake.
Endelea.
Bali walirudi nyuma, wakahaini kwa baba zao, wakayumba kama baba zao, wakayumba kama upinde usiofaa. Wakamkasirisha kwa mahali pao pa juu, wakamtia wivu kwa sanamu zao. Mungu alisikia akaghadhabika, akamkataa Israeli kabisa.
Mbona Mungu alikasirika? Nimewapa ardhi, nimewapa eneo, nimewapa nchi, nimewapa ulinzi, kila kitu, lakini bado ameamua kufanya nini? Kufuata miungu mingine na sanamu. Alisema aliwakataa kabisa. Yaani kama aliwakataa kabisa ilikuwa ni discipline hiyo ya kuwakataa, ni kama lugha ya discipline. Sio, unaelewa? Ehe, ni lugha ya discipline. Sio kwamba labda kwa mfano mwalimu anasema huyu mwanafunzi amechelewa kufika shule, mwalimu amekataa kabisa siingie darasani na amemfukuza shule.
Hapana.
Ni adhabu ya muda tu kwa sababu cha utovu wa nidhamu. Haina maana akamfukuza shule au akamkataa milele. Hapana. Mungu alipokuwa anakosea wana wa Israeli, Mungu alikuwa anawakataa, yani kwa maana alikuwa anaondoa ulinzi juu yao na wanapigwa na mataifa mengine. Waliwahi kwenda utumwani miaka 70 Babeli kwa sababu ya kukataa na kuabudu miungu mingine. Lakini ina maana Mungu aliwakataa milele kwa upande wa agano, upande wa ahadi. Mungu alishasema Israeli ni wa milele. Sasa nimekuwa nikiongea wanasema sitoi maandiko. Sasa nikupe maandiko chungu nzima yanayothibitisha kwamba hawa mabwana Israeli agano lao ni la milele. Hebu nisomee Yeremia 30:11. Hajawahi kumkataa Israeli milele kwa maana ya agano ama ahadi yake kwamba ameivunja baadaye itahama. Hakuna.
Mstari wa 11 anasema, maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, nikuokoe, maana nitawakomesha kabisa mataifa yote huko nilikowatawanya. Bali sitakukomesha wewe kabisa, lakini nitakurudi kwa hukumu, wala sitakuacha bila adhabu.
Unaona maneno hayo? Mungu anasema wewe sitakuacha kabisa, ila ukikosea sikuachi bila adhabu, lazima nitakuadhibu, ila sikuachi kabisa. Unanielewa? Nikuache kabisa ujifanyie unavyotaka wewe mwenyewe, hapana. Lazima nitakuadhibu na nitakurudi.
Okay.
Nenda hiyo Yeremia 33:24 hadi 26.
33.
24 hadi 26.
Mstari wa 24 anasema, je, hufikiri neno hili walilolisema watu hawa wakinena jamaa zake mbili, jamaa zile mbili alizozichagua Bwana amezitupilia mbali?
Kama kuna watu wanasema jamani zile yale makabila Mungu aliyowachagua ameyatupilia mbali, wako watu wanachekelea pembeni huko.
Hivyo ndivyo walivyowadharau watu wangu, ili wasiwe taifa tena mbele yao.
Kama kina Kesedea hawa wanawadharau wasio taifa mbele yao, Mungu amewaacha, Mungu amewatupa.
Bwana asema hivi, ikiwa agano langu la mchana na usiku sikuliweka imara, ikiwa mimi sikuziamuru kawaida za mbingu na dunia, ndipo nitawatupilia mbali wazao wa Yakobo na Daudi mtumishi wangu, hata nisitwae wazao wake watawale juu ya wazao wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa maana nitawarudisha wafungwa wao, nami nitawarehemu.
Bwana asemaje? Naona maneno hayo.
Mungu anasema kama mimi sikuamuru mwezi na jua, ndipo nitaweza kuwatupa nani?
Hao watoto wa Abraham.
Israeli. Siwezi kuwatupa hawa hata kidogo. Soma Samueli wa kwanza 12 12:22.
Samueli wa kwanza 12:22. Sawa.
Hili hayo ni maandiko yanayothibitisha Mungu ahadi yake, agano lake, hawezi kuwatupa Israeli hata iweje. Ila wakikosea atawaadhibu, atarudi, wakirekebishika bado ni sawa sawa na mwanao Bwana Simulizi. Anapokosea akaenda kinyume na wewe, kwani unamtupa milele?
Hapana.
Unamwadhibu, unaweza kumnyima hata chakula, hajafanya kazi, haina maana utamnyima chakula milele. Akirudi kwenye msingi unakaa naye.
Sawa sawa. Nasema hapa Samueli wa kwanza 12 mstari wa 22.
12:22.
Visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu, maana Bwana hata waacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe.
Unaona hiyo? Hatawaacha taifa lake kwa ajili ya jina lake kuu na lile agano lake, hawezi kuwaacha. Kwa hiyo mawazo ya Sedeka Mungu aliwaacha kabisa, hiyo ni tafsiri yake. Lakini maandiko yako chungu nzima yanayodhihirisha Mungu hawezi kuwaacha Israeli milele, yani kwa maana ya kuvunja agano lake haiwezekani. Soma Mambo ya Walawi 26:44 hadi 46.
Mstari wa 44 anasema, lakini pamoja na hayo yote, watakapokuwa katika nchi ya adui zao, mimi sitawatupa wala sitawachukia niwaangamize kabisa, na kulivunja agano langu pamoja nao, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao.
Naona Mungu amesemaje? Rudia andiko hili likae vizuri tu.
Lakini pamoja na hayo yote
Wananikosea, wanatenda dhambi na waadhibu wanarudi. Pamoja na yote hayo.
Kwanza mstari wa 43 anasema, nchi nayo itaachwa na wao, nayo itazifurahia sabato zake, itakapokuwa ukiwa pasipokuwa na wao, nao wataikubali adhabu ya uovu wao, kwa sababu wameyakataa maagizo yangu na roho zao zimechukia amri zangu. Lakini pamoja na hayo yote,
Pamoja na hayo yote wanaacha amri zangu, wanachukia, watapata adhabu yao na wataipokea. Pamoja na yote hayo.
Watakapokuwa katika nchi ya adui zao, mimi sitawatupa wala sitawachukia niwaangamize kabisa, na kulivunja agano langu pamoja nao, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao.
Siwezi kuvunja agano lipi? La Mwanzo 17 kwa Ibrahimu Isaka. Siwezi kulivunja.
Okay.
Lazima litimie. Yesu aje awe mkombozi wa dunia nzima. Siwezi kulivunja. Nisomee Zaburi 89 30 hadi 37.
Zaburi 89.
30 hadi 37.
Sawa.
Hayo yanakuwa maandiko mtangazaji yanayothibitisha Israeli Mungu hajawahi kuvunja nao agano wala kuwaacha.
Mstari wa 30 unasema, wanawe wakiacha sheria yangu, wasiende katika hukumu zangu, wakizivunja amri zangu, wasiyashike maagizo yangu, basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo na uovu wao kwa mapigo.
Endelea.
Lakini fadhila zangu sitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitalivunja agano langu, sitalibadili neno lililotoka mdomoni mwangu.
Maana siwezi kuvunja agano wala kubadili agano langu. Wakikosea nitarudi kwa fimbo niwaonye, lakini siwezi kuvunja agano langu.
Okay.
Hebu rudia hapo.
Sawa. Wakizivunja amri zangu, wasiyashike maagizo yangu, basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo na uovu wao kwa mapigo. Lakini fadhili zangu sitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitalivunja agano langu, sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Wazao wake watadumu milele, na kiti chake cha enzi kuwa mbele yangu kama jua, kitathibitika milele kama mwezi, shahidi mwaminifu aliye mbinguni.
Naona maneno hayo kwamba watathibitika milele kama nini? Kama jua. Iko siku jua litakoma?
Hapana.
Iko siku mwezi utakoma?
Hapana.
Anasema siwezi kuvunja agano langu, ni shahidi Ibrahimu, uzao wako dunia nzima itabarikiwa kupitia uzao wako. Siwezi kuvunja agano langu mimi, eti nilivunja nipeleke Maka, sio Arabuni, siwezi. Mimi ni Mungu, sibadiliki.
Okay. Na hiyo Maka kwamba sitalivunja nipeleke Maka wala Arabuni, hilo wanaweza wakasema umeongeza mwalimu.
Wao si wanasema, sio nimeongeza ni wao wanasema hivi, Mungu alipovunja agano na Israeli akapeleka Maka, ndio wanavyodai Waislamu.
Ndio. Ndio.
Na mimi nawaambia hapana, Mungu anagoma, siwezi kuvunja agano langu milele ambalo limewekwa kinywani mwangu. Mimi Mungu sibadiliki.
Okay. Wakati tunasoma haya maandiko, ndio wakati tunaendelea na hayo ambayo utanipa. Mwalimu Kesedee alisema kwamba kwa sababu tuliyarudia yale maandiko ambayo ilitoaga mwanzo kwamba Israeli hataachwa. Akasema ndiyo kweli alikuwa Mungu hana mpango wa kuwaacha, lakini walifikia uovu wa juu sana. Kwa hiyo hapa nafikiri tutasoma, lakini tutaenda kujibu mpaka kule kwenye Agano Jipya ambako Yesu mwenyewe ndo alikuja kuongea. Sawa, tuendelee.
Mungu amesemaje? Rudia 30 hapo Zaburi.
89:30 Mungu asemaje bwana?
Ngoja nisome mstari huu hapa. Anasema
Zaburi 89:30.
kwanza 34 anasema au 33 anasema, lakini fadhili zangu sitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitalivunja agano langu, sitabadili neno.
Anzia 30.
Wanawe wakiacha sheria,
Mungu anasema wanaye, kwa maana wana wa Israeli hawa wakiacha sheria yangu,
wasiende katika hukumu zangu, wakizivunja amri zangu, wasiyashike maagizo yangu, basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo na uovu wao kwa mapigo.
wasifuate hukumu zangu, wakizivunja amri zangu, wasiye maagizo yangu, basi nitawaacha milele, basi nitawaacha kabisa, basi nitafanya nini?
Hapana, hapana, nitawarudi kwa fimbo
Nitawarudi kwa fimbo,
na hukumu zao kwa mapigo.
kwa mapigo. Alikuwa anawaachia mapigo mbalimbali tauni, wanapelekwa utumwani, endelea. Lakini
Lakini fadhila zangu sitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitalivunja agano langu, sitabadili neno lililotoka mdomoni mwangu.
sasa kwamba wakikosea nitawaadhibu, ila siwezi kuvunja agano langu wala kuwatupa milele, siwezi.
Okay.
Iko kwa hiyo mawazo yale kwamba aliwatupa waliacha, naona sasa naongea walikuwa Mungu asiwatupe wakishika amri zake na maagizo yake. Mungu alisema wakikosea wakaenda kinyume, fimbo lazima na mapigo, ila siwezi kuacha milele hata iweje. Haya, nisomee Zaburi 94:14.
94:14.
Zaburi.
Sawa. Mstari wa 14 anasema, kwa kuwa Bwana hata watupa watu wake, wala hata uacha urithi wake, maana hukumu itarejea kwa wenye haki, na wote walio wanyoofu wa moyo wataifuata.
Wana utafanya nini?
Kwa kuwa Bwana hata watupa watu wake, wala hata uacha urithi wake.
Hawatupi watu wake wala uache urithi wake. Kumbe kwamba aliwatupa, aliwaacha, akamisha ufalme, hiyo kitu hakipo. Yaani yote maandiko hayo kina Kesedee wanayapotosha ili kupachika Muhammad. Muhammad hapachikiki, mtangazaji. Utuma Muhammad wa Biblia kama mtume wa Mwenyezi Mungu haupo. Yeye anaangalia kwenye kundi manabii wa uongo, tangaza dakika chache zijazo. Hebu nimalizie na Amos 9:9 14 15.
Amos 9:9. Mstari wa 14 anasema, nami nitawarejesha tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watatengeneza bustani na kula matunda yake. Nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa, asema Bwana Mungu wao.
Anasema watang'olewa,
Katika nchi yao niliyowapa.
nitawapanda milele. Kwa hiyo Mungu, rudia tena andiko hilo vizuri likae.
Anasema, nami nitawarejesha tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watatengeneza bustani na kula matunda yake. Nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa, asema Bwana Mungu wako.
Hawatang'olewa katika nchi yao milele.
Ndio.
Kwa hiyo naona Mungu hajawahi kumkataa Israeli.
Ndio.
Anapokosea anamwadhibu, anamrudisha. Hata leo walipomkataa Yesu bado waliadhibiwa, wakarudishwa, walihamishwa, mpaka leo naona wanapigika, lakini Mungu bado hajawakataa kwa sababu hiyo.
Ndio. Ndio.
Ni kweli walimkataa Yesu Wayahudi, baadhi walimkataa Yesu, baadhi walimkubali. Kwa bado Mungu walipita kwenye adhabu mbalimbali, kusoma historia ya Wayahudi mpaka leo wanapigana pale Israeli, lakini hilo Mungu hajawatupa bado, agano lake liko pale pale.
Okay. Okay.
Alafu huyu bwana akaja akasema, alipomkataa Yesu, Mungu alihamisha utume kutoka kwa uzao wa Isaka na kuelekea uzao wa Ismaili Muhammad.
Ndio.
Mathayo 21:43.
Ndio.
Kilichoondolewa sio ahadi, wito wala uteule. Hebu soma hiyo Mathayo
Mathayo 21:13.
43.
43.
Alisema Kesedee kwamba ulihamishwa.
Sawa. Anasema kwanza mstari wa 42, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye angukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vipande vipande, naye yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki.
Unasema ufalme unahamishwa, maana yake unabii na kitabu vinahamishwa vinakwenda Maka. Sasa unauliza hivi, nyinyi mna akili gani? Nyinyi mnadai kule agano, Ismail alipewa agano toka mapema, alikuwa nalo la kuleta mkombozi kupitia dunia nzima.
Mnadai hivyo toka mwanzo, Mungu alishamwahidi hivyo. Mara huku mnasema likahamishwa. Hivi mbona tushike lipi?
Okay.
Alikuwa na agano toka mwanzo Ismaili la kuleta nabii, na alikuwa nabii au baadaye Mungu alikuwa na mpango baadaye akamhamishia unabii?
Okay.
Muulize baadaye Kesedesi kuna mmoja. Kama nyinyi mnadai toka mwanzo Mungu alimpa agano la alikuwa nabii na uzao wake utapata unabii. Na mnavyodai toka mwanzo ulikuwa mpango wa Mungu huo.
Okay.
Toka Parani na kadhalika. Sasa mbona hapa mnadai tena kumbe ulihamishwa tena?
Okay.
Ina maana agano lile lilihamishwa tena la Israeli kwenda Arabuni, tushike lipi? Ulihamishwa kuwa nao kabisa unabii au alikuwa nao aliongezewa wa pili? Muulize vizuri jambo hilo.
Au tuseme ulifutwa tu mmoja ule mwingine ndio kaendelea.
Waulize kama sema ulihamishwa kutumia andiko hili.
Okay.
Maana wanadai kwamba Ismail toka mwanzo alikuwa ni nini? Alikuwa na unabii, si ndio?
Ndio.
Lakini baadaye wanasema unabii ulihamishwa kwenda wapi?
Okay.
Na maana alipata unabii mara mbili Ismail. Tushike lipi tuache lipi?
Sawa sawa.
Unaweza ukaona jinsi ambavyo wanatapatapa.
Sawa. Lakini katika andiko hilo hilo la Mathayo, lakini kuna Mathayo 23. Mathayo 23 mstari huu hapa huu wa, ngoja nianzie mstari wa 36.
Huko nitakwenda kote huko.
Sawa, anasema amini nawaambieni mambo hayo yote yatakuwa juu ya kizazi hiki. Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga wake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hadi hapo mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Sasa hii nimeisoma hii kwa sababu kutokana na yale maandiko ambayo tayari umenipa. Tuliyasoma hayo maandiko baadhi na Mwalimu Kesede kwamba Mungu hataondoa ufalme wake pale Israeli. Akasema kweli Mungu alikuwa hana mpango, lakini ikafika hapa ndo Yesu sasa anasema kabisa. Walikuwa kweli wakikosea Mungu anawaadhibu wanarudishia. Wakikosea anawaadhibu anawapa nabii. Lakini baadaye ikafika sasa Mungu amechoka. Ndo akaja hapa Yesu anapoongea kwamba yani sasa baada ya kuona si vile amewaletea wanakosea, anawasamea wanakosea, anawasamea wanakosea, ndo hapa anakuja anasema angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Mungu amechoka wapi? Mungu amechoka sasa.
Yesu sasa ndo anathibitisha mwenyewe, nyinyi mnaua manabii, kila nikiwatumia mnaua. Sasa nyumba yenu inaachwa ukiwa mpaka pale mtakaposema ame. Ndo hili hapa andiko.
Nitakuja na huko nako.
Sawa.
Kumbuka hotuba hii ya Yesu ilianza sura 21, sura 22, sura 23, alikuja kuhitimia sura 24 ya Mathayo.
Sawa.
Hii ni hotuba ya Yesu ndefu sana hii.
Sawa.
Tafika nako huko. Haya maandiko yanafanana tu, ni lugha ya misemo tu.
Sawa.
Yanafanana 21 kule tulikoanzia. Sasa hiyo 21 Yesu alikokuwa anasema kwamba alikataa ufalme unaondolewa kwenu, alikuwa analenga nini?
Okay.
Alikuwa na Yesu alichokuwa analenga, alikuwa anawaonya viongozi wa Kiyahudi, Mafarisayo, makuhani, sababu walimkataa Masihi, walipotosha sheria, hawakutoa matunda ya haki, toba na imani.
Okay. Ndio. Okay.
Hakuikataa Israeli kama taifa, bali aliwakataa viongozi wasioamini.
Okay.
Aliposema ufalme anapewa taifa lingine, hakuwa na maana taifa la kijiografia kama Marekani au China ama Arabuni au hapana.
Okay.
Sababu ufalme sio kitu kana kwamba kinabebwa kinapelekwa hivi kama labda kama kitu cha kushika hivi mkononi.
Okay.
Ufalme ni utawala wa Mungu.
Ndio.
Unaona ufalme wa Mungu ni nini? Ni utawala wa Mungu. Utawala wa Mungu ni nini? Ni sheria, amri na hukumu. Kwa maana kwamba watu ambao wako tayari kushika sheria na amri na hukumu, hawa ndio taifa. Taifa hili ni taifa gani kwanza waliopewa ufalme huu?
Ndio.
Kwa maana utawala wa Mungu.
Ndio.
Nisomee Petro wa kwanza 2:9.
Ili tuone kwamba kama ufalme ulihamishwa kutoka Israeli na wewe unakataa kwamba haukupelekwa ya...
Haukuhamishwa ufalme, haukuhamishwa Israeli, tuelewane vizuri.
Okay.
Yesu hakuondoa, hakukataa taifa la Israeli. Aliwakataa wale. Kwanza alikuwa anaongea na watu gani? Unaposoma angalia muktadha.
Sawa.
Alikuwa anaongea na watu gani?
Okay.
Hebu rudia kwanza andiko lile lile la Mathayo 21.
Mathayo 21. Sawa. Mathayo 21 ngapi?
Hiyo 43.
43 anasema kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda.
Endelea mpaka 46.
Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vipande vipande.
Kwanza story yenyewe inaanza 33, 21:33 inaanzia pale.
Okay.
21:33 na kuanza story hiyo.
Okay. Sawa, anasema sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye shamba, naye alipanda shamba la mizabibu.
Yesu anawaambia Mafarisayo na Masadukayo hapo.
Ndio.
Akalizungushia ua, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa kuvuna matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile.
Kumbuka waliokuwa wanaua manabii na mitume si raia wa kawaida, ni viongozi wa dini.
Mwishowe akamtuma. Okay.
Hata Yesu aliyokwenda kumshtaki uongo kumuua ni viongozi wa dini, sio raia wa kawaida, wakilinda uongozi wa kidini.
Okay.
Endelea.
Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu.
Endelea mpaka 46.
Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumue tuutwae urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu atawatendaje wale wakulima?
Yesu anawauliza wale Mafarisayo.
Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake.
Endelea.
Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vipande vipande, naye yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao.
Anawanenea taifa la Israeli.
Hapana.
Waliposikia mfano wake wale walijua, walitambua anawanenea nani? Israeli nzima, taifa zima.
Hapana. Hapana.
Walijua anafanya nini?
Anawanenea wao Mafarisayo.
Rudia mstari huo.
Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao.
Yesu alikuwa anawanenea viongozi wa dini, hao ndio walikuwa kimbelembele kuwakataa mitume na manabii na kuwaua Mungu, si raia wa kawaida.
Nao walipotafuta kumkamata waliogopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa ni nabii.
Unaona maneno hayo, hata Yesu anataka wamuue. Kwa hiyo Yesu alikuwa anadili na viongozi ambao ufalme unahamishwa kwenu. Nyinyi viongozi wa kidini ambao mnamkataa ukweli wa Mungu, mna taratibu za kidini, mnakataa kweli ya Mungu, ufalme kwa maana utawala, sheria na amri vinaondoka kwenu. Ninyi viongozi wa kidini mnabakia wakavu. Sasa wenyewe wanasema unaposikia ufalme wa Mungu unaondolewa kwenu, sio kitu cha kubeba hivi napeleka sehemu. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa Mungu maana yake ni sheria, amri na kanuni za Mungu. Unapozishika ndio utawala wa Mungu.
Lakini mwalimu, hapo hapo tunaambiwa linapewa taifa jingine.
Anaposema anapewa taifa jingine, yani watu wengine ambao wako tayari kuzaa matunda. Neno la Mungu anapewa hao. Nyinyi mmelikataa.
Sasa ndio Waarabu wenyewe.
Sasa ndio tunaangalia watu wenyewe waliopewa, sio watu kwa maana ya taifa.
Okay.
Ni watu gani hao? Ni wale wote waliomwamini Bwana Yesu kama Bwana Mwokozi wao, Wayahudi ndani na watu wa mataifa. Hao ndio taifa, yani wale watu walio tayari kusikiza sheria na amri za Yesu, kuzishika na kuzaa matunda ya haki. Hao ndio taifa linalolengwa, sio taifa la kijiografia kama si Marekani au China au Tanzania. Hapana. Je, ni kweli maneno haya? Soma Petro wa kwanza 2:9.
Ngapi? Mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
Hebu anzia juu kwanza hapo angalau 7 pale.
Basi heshima hii ni kwenu, kwa kuwa imeandikwa.
Anzia moja.
Okay. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ila kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Walikataa viongozi wa kidini kule juu. Yesu amemwambia jiwe waliokataa waashi.
Ndiyo.
Endelea.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Alikuwa anaongelea habari ya matunda ya haki kule.
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika.
Na kila muaminie anayekubali ujumbe wa Yesu hatawaibika. Wale Mafarisayo viongozi walikataa kubali ujumbe wa Yesu, akamwambia ufalme, yani ujumbe wangu unaondolewa kwenu.
Basi heshima hii ni kwenu Ninyi mnaoamini,
Mbona heshima nyinyi mnaoamini mnakubali kupokea ujumbe wa Yesu, ufalme wa Yesu, ninyi mnaoamini. Ehe.
Bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni,
Wale Mafarisayo warudi kule kule na Masadukayo na makuhani. Ehe.
tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Wale Mafarisayo na makuhani waliokataa kuamini Yesu. Ehe.
Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Naona taifa takatifu, ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo taifa ambao wanapewa ufalme kwa maana neno la Mungu ni wale wanaomwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wao. Hao ndio taifa. Nisomee Galatia 3:28-29.
Ngoja nimalizie hapa. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Naona maneno hayo. Wale waliomkataa Yesu Mafarisayo. Kwa Yesu alikuwa anaongelea Mafarisayo. Ufalme unahamishwa kwenu haikuwa na maana ya taifa. Ule mfano aliwanenea viongozi wa kidini waliokuwa wanamkataa Yesu. Na nitakupa ushahidi wa maandiko mengi jinsi ambavyo alikuwa na upinzani mkubwa dhidi ya Yesu.
Okay.
Ndio maana Yesu aliwaambia walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Galatia 3:28-29.
Mstari wa 28 anasema, 28 anasema hakuna haya, sawa, mstari wa 27. Kwa maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Ehe.
Hakuna Myahudi wala Mgiriki, hakuna mtumwa wala huru, hakuna mwanaume wala mwanamke, maana ninyi nyote mmekuwa wamoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abraham na warithi kulingana na ahadi.
Hakuna Myahudi wala mtumwa wala Mgiriki.
Wala Mgiriki.
Mtu yote aliyemwamini Yesu, huyo ndio taifa. Ufalme unaenda kwake, kwa maana utawala wa kimungu, neno la Mungu linaenda kwake. Wako Waarabu wengi waliomwamini Yesu, nao ni sehemu ya taifa teule la kiroho kwa leo. Nisomee Ufunuo 7:9.
Ufunuo 7:9.
Kwamba hilo taifa ni sio la kijiografia, ni watu waliomwamini Bwana Yesu.
Basi baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya Mwana Kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Watu wa kila nini?
Kila taifa.
Rudia tena hapo ikae vizuri.
Baada ya hayo nikaona natazama.
Maana wana tabia kusema hivi Waislamu, Yesu kaja kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao.
Ndiyo.
Wanakwenda 12, wanaanza mstari wa 14 pale juu.
Ndiyo.
Wale waliotiwa muhuri kabila la Dani 12,000. Jumla 140,000. Hao tu hawaendagi chini. Hao ndadi iliyoonekana watakaoingia kila kabila la wana wa Israeli kwenye uzima milele. Ila mstari wa 9 wafikagi. Sasa Yohana anasema baada ya kuona idadi ya wana wa Israeli walioingia kwenye uzima wachache, hapa chini nikaona nini? Soma.
Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha na kabila na jamaa.
Ehe. Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha. Wakongomani kama kina KESEDE, wa Tanzania, wa China, wa Arabu, wote wanaomwamini Bwana Yesu, wao ndio taifa teule ambalo ufalme unahamia kwao, kwa maana neno la Mungu linaenda kwao. Sio taifa la kijiografia kama Arabuni, kama ambavyo Waislamu wanajaribu kuchomekea.
Sasa kuna swali ambalo vile vile huwa naulizaga kila tukifikaga kwenye huu mstari. Sisi tumekuwa taifa moja. Hakuna hapo cha Mchina, Mgiriki, Mwisraeli, wote sisi ni taifa moja. Kwa nini tena huku sasa kwenye Ufunuo wa Yohana tunaonyesha bado Waisraeli wana uspecial kwamba wametengwa, kabila fulani wapo kadhaa, kabila fulani wapo kadhaa, kabila fulani wapo kadhaa? Kwa nini isingekuwa kwamba taifa teule sasa si Israeli tunaita taifa teule, maana yake na sisi ni Waisraeli wale wale wazao wa Abraham? Kwa nini tu isionekane kwamba Waisraeli walioingia ni kadhaa? Sisi tutajiweka humo humo ndani.
Yaani maana yake imeandikwa masema wale wote waliomwamini Bwana Yesu, hapana Myahudi wala Myunani wala nani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Israeli kutajwa kule juu ni usipesho wa agano, bado Mungu anakumbuka agano lake.
Okay.
Ni usipesho wa agano ambalo Mungu aliagana kupitia yeye kama chombo ama channel cha maandalizi ya ukombozi. Yesu atapitia kule, ndio maana wanatajwa kwa usipesho wao pekee.
Sawa.
Sasa andiko huko nalisema lile la Yohana la Mathayo 23 34 38, nyumba imeachwa ukiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema nyumba hapa KESEDE ni nyumba nzima, ni kwa maana ya taifa la Israeli lote ndio linaachwa ukiwa, kwa maana ya taifa la Israeli lote nyumba.
Ndio. Ndio.
Akatoa Ezekieli 18:30, nyumba ya Israeli, akatoa 24:21 Ezekieli, nyumba ya Israeli.
Wanasema hapa nyumba bwana.
Maana kwanza tulikuwa tunatafuta hapa maana ya neno nyumba. Nyumba yenu imeachwa ukiwa. Maana ya nyumba ni nini? Na ni nyumba gani inayoacha ukiwa? Tukaona nyumba kumbe ilikuwa inatumika kwa maanisha taifa la Israeli au Waisraeli wote.
Ala nyumba, unajua unaposoma uangalie muktadha.
Okay.
Muktadha, yani story inahusu nini? Nyumba inayoongelewa kwenye Ezekieli 18:30-31 na 24:21 sio inayoongelewa kwenye Mathayo 23. Uangalie muktadha na mazungumzo yalikuwa yanahusu nini. Unajua kama tunasema jamani, nilipokwenda pale nikaona paa, wewe ukakimbia tu. Ah, simulizi aliona paa bwana, kwa maana ya swala la polini. Angalia maongezi mwanzo mwisho, hii paa ilihusu nini? Ndio utagundua kumbe paa aliongelea usimulizi hapa. Maana kuna paa mnyama, kuna paa la nyumba, kuna paa mpasuko. Sio, unielewa? Ehe. Hata unapoangalia hilo neno lazima angalia muktadha wake uliotumika pale, unakusudia nini? Kama hii aliyosoma haya maandiko KESEDEE yanakusudia nyumba kwa maana ya taifa la Israeli. Lakini kwenye Mathayo 23:34 haikusudii nyumba kwa maana ya taifa la Israeli. Ilikusudia nyumba gani? Hebu tuangalie muktadha wa maandiko hapo. Soma Mathayo 23 hiyo.
Mathayo 23 ngapi?
34. Anayosoma
34 anasema, kwa maana hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Okay, naona kama nimekosea. 23 mstari wa 34. 23:34 ni mstari huu. Kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma.
Hadi 38.
Sawa. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi yangu, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zekaria mwana wa Barakia mliyemuua kati ya patakatifu madhabahu. Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuwa juu ya kizazi hiki. Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa.
Yesu alipokuwa anaongelea Yerusalemu, Yerusalemu wale manabii, ana maana ulikuwa ni mji mzima, anaongea na viongozi wa kidini. Hao viongozi wa kidini waliokuwa wanaua manabii na kuwakataa, si taifa zima. Viongozi wa kidini. Endelea.
Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku wakusanyavyo pamoja vifaranga wake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Yesu hapa alikuwa anaongea na viongozi. Tena ukianzia kule juu anasema nyumba yangu imeandikwa itaitwa nyumba ya sala. Ukianza Mathayo 23 pale utaona ziko ole nyingi pale.
Ndio.
Ole nyingi tu ziko nyingi pale.
Ndio.
Nyumba yangu imeandikwa itaitwa nyumba ya sala.
Ndio.
Sasa aliposema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, alikuwa anaongelea taifa.
Pale alikuwa anaita kanisa lenyewe, alikuwa anaongelea sinagogi,
Lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wezi na wanyang'anyi. Ile nyumba alikuwa anaongelea hekalu.
hekalu. Ndio.
Ndio maana akasema unaposikia neno nyumba usikimbilie kusema nyumba kwa maana taifa zima, uangalie muktadha. Yaani full story inahusu nini. Ndio utagundua nyumba iliyoongelewa hapa ilikuwa inalenga nyumba kwa maana taifa zima au nyumba kwa maana ipi.
Okay.
Kwa hiyo hii nyumba inaongelewa hapa sio taifa. Nyumba hii inaachwa ukiwa. Nyumba hapa ina maana hekalu la Yerusalemu. Wayahudi waliamini kuwa hekalu ndipo anapokaa Mungu. Yesu aliposema mmeachwa ukiwa, alimaanisha uwepo wa Mungu Shekina unaondoka ndani ya hekalu hilo kwa sababu ya kumkataa Masihi. Hii tabiri uharibifu wa hekalu uliotokea mwaka 70 mkononi mwa Warumi. Na ukitaka kujua kwamba iliyokuwa inaongelewa pale ni nyumba kwa maana ya hekalu, sio nyumba kwa maana ya taifa.
Ndio.
Nenda hapo 24:1 alipomaliza ile hotuba aliyokuwa anaongea nao mle mle ndani.
24:1. Sawa. Mstari wa kwanza anasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake
Unaona ile hotuba alikuwa wapi Yesu?
hekaluni.
Umegundua kitu hapo?
Okay.
Kuanzia 21 Mathayo 22 23 Yesu alikuwa ndani ya hekalu.
Okay.
21 alipoatimua kwenye ile nyumba, baada ya kuatimua akaanza kuhubiri.
Okay.
Sio, naelewa mpaka mwandishi mpaka hapo.
Ndio.
Sasa nyumba inayoongelewa hapo sio kama taifa, ilikuwa ni nyumba kwa maana ya hekalu. Sura 21 amewatimua, nyumba yangu nyumba ya sala. Akatoa hotuba 22 23. Sasa ukitaka kujua kwamba nyumba hii sio taifa, ilikuwa ni nyumba kwa maana ya hekalu, alipoambia yale maneno, nenda 24. Aya mwisho anasemaje hapo? 23 38 anasemaje?
23:38. Sawa. Anasema angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hadi mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Ehe.
Ndio mstari wa mwisho huo. Hiyo ni 23.
24:1.
24:1 anasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya hekalu.
Akawaambiaje?
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa.
Umeelewa kitu hicho? Kwamba nyumba inayoongelewa hapo ilikuwa ni hekalu, sio nyumba kwa maana taifa.
Okay.
Wa Yesu mambo uliyoongea kule, hebu angalie hekalu lilivyojengwa hili. Naambia hili siku zinakuja hata salia jiwe juu ya jiwe litabomolewa. Kwa nini? Ulinzi wa Mungu unaondoka. Unajua, na kweli baada ya ulinzi wa Mungu kuondoka katika ile nyumba, Shekina utukufu lilibomolewa mwaka 70 mpaka leo halijajengwa. Mpaka leo halijajengwa. Kwa hiyo haikuwa nyumba kwa maana ya taifa la nini? La Israeli, hapana. Ilikuwa nyumba kwa maana ya hekalu. Kesedee amekuwa anashindwa kuelewa muktadha wa maandiko haya, yanakurupuka, ila lengo lake anafanya makusudi ni kutaka huko mbele ya safari ampachike nani? Ampachike Muhammad, kitu ambacho haiwezekani. Sasa baadaye, kwa hiyo tumeshaeleza hapa, nyumba inayolewa ni hekalu. Umeona muktadha wako unavyokuletea, alikuwa ndani ya hekalu, anaambia nyumba yenu iache ukiwa. Hiyo nyumba ambayo alikuwa anasema ameifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Hiyo nyumba kwa maana uwepo wa Mungu, Shekina unaondoka. Na kuuliza Mungu kiondoka, ili hekalu kabakia bila ulinzi wa Mungu na utukufu umeondoka, hamna kitu tena, na kweli mwaka 70 likavunjwa. Hiyo ndio maana yake.
Sawa sawa.
Alafu yeye akasema kwamba Yesu alisema mimi situmi maana hekima ya Mungu, kwamba Yesu alisema natuma kwenu manabii na mitume, akasema watachomekewa Kristo, waseme Yesu anatuma mitume na manabii Bwana.
Okay.
Akasema naivunja kabisa hoja hii kwamba Yesu aliyetuma sio Yesu bali ilikuwa ni hekima ya Mungu tu. Akanukuu Luka 11:49, hebu nisomee.
Okay. Luka hapo aliposema situmi kwenu nisome kabisa huo mstari kwanza.
Soma hiyo Mathayo 23:34 38.
38 anasema, kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji.
23.
Na huu mstari ndio huu aliyotumia kwamba akasema Wakristo wasije akasema Yesu ndo alikuwa anatuma manabii. Sasa kaivunja kabisa kwa kutumia, amesema Luka.
Akatumia Luka 11:49.
Okay.
Je, ni kweli? Tuone.
Luka 11:49. Mstari wa 49 anasema, na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza.
Kwamba hekima ya Mungu ilisema nitatuma, hiyo hekima itatuma. Akasema alikuwa na nukuu tu, iliyokuwa inatuma ni hekima, sio Yesu. Hii hekima ya Mungu inayotuma ni ipi? Ni Yesu au sio Yesu? Soma Wakorintho wa kwanza 12:1-24. Wakorintho wa kwanza 1:24.
Wakorintho wa kwanza 1:28.
Hii hekima ni Yesu, sio Yesu?
Mstari wa 28 anasema, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wagiriki ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Kumbe hekima ya Mungu ni nani?
Ni Kristo.
Ni Kristo. Kumbe hekima ya Mungu ni nafsi. Hekima ya Mungu inayotuma kumbe ni Kristo mwenyewe. Je, ni Kristo mwenyewe kweli? Nisomee Mithali 8:22-31. Hiyo hekima hiyo.
Nimefurahi sana mwendelezo wa haya maandiko kutoka kwa Mwalimu Kesedee, alafu hapa tunapoyaendeleza kwamba kumbe kuna hekima ye kwa sababu alitoa kabisa Yesu alisema anatuma manabii, alafu kule tukaona kwamba ni hekima ya Mungu ndio ilikuwa inatuma.
Akasema naivunja hoja hii.
Hapa tunaona hekima ya Mungu ni huyo huyo Yesu.
Akasema naivunja hiyo hoja kwamba hekima, kwamba anayetuma ni Yesu, inayotuma ni hekima ya Mungu wala sio Yesu.
Okay.
Kumbe maandiko yanasema hekima ya Mungu ni Yesu mwenyewe, hii ni nafsi, ni Yesu mwenyewe.
Okay, Mithali
Mithali 18, Mithali 8:22 hadi 31.
8:22.
Huyu ni Yesu anaongelewa pale.
Sawa, 22 anasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla matendo yake ya kale, nilitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati havijakuwapo vilindi nilizaliwa, wakati hazijakuwapo chemichemi zilizojaa maji, kabla ya milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nilizaliwa. Okay.
Hadi 30.
Alipokuwa hajaumba dunia wala mashamba wala chanzo cha udongo wa dunia, alipozithibitisha mbingu nilikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilizopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikiifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu.
Basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu.
Huyo alikuwa ni Yesu aliyeumba kama hekima ya Mungu, kianzia pale 8 kuanzia 20 kule. Kwa hiyo hekima ni Yesu, ndiye hekima ya Mungu. Na Yesu ndiye siri ya Mungu. Isomee 2:2 Kolosai.
Wakolosai 2:2. Sawa.
Yesu ndiye hekima ya Mungu inayotuma mitume na manabii. Alisema naivunja kabisa hii. Wasema akasema kwamba Yesu ndiye anayetuma manabii. Soma Efeso 2:2, Kolosai 2.
Wakolosai 2:2 anasema ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Umeona siri ya Mungu ni nani?
Kristo.
Ni Yesu. Kwa hekima inayotuma mitume na manabii ni Yesu mwenyewe, ndiye hekima ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anasema kanisa deni nimeivunja kabisa hoja yake. Hekima iliyokuwa kwa mitume ni Yesu. Kwa hiyo lengo la nia ni kukimbia uungu wa Yesu hapa. Kama watu mitume ni Mungu, ili aikimbie sio Yesu, ni hekima. Hekima ya Mungu ni Yesu mwenyewe.
Sawa.
Sasa baadaye akasema nyumba yenu Yesu nishaelezea hivyo, lakini hamtaniona. Hiyo inajulikana, waliimba Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu.